Uhali gani mtazamaji wa JEL TV, nikukaribishe tena katika matangazo yetu, na leo tupo katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ambapo lile pazia lililojaa ujuzi na maarifa la maonesho ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yanayosimamiwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, yaani TCU, linafunguliwa leo. Taasisi zaidi ya 86 zipo katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kukupatia huduma mbalimbali za kielimu wewe Mtanzania. Hivyo ni nafasi yako mzazi, mwanafunzi, mlezi pamoja na mdau wa elimu kufika katika viwanja hivi ili kuweza kujionea ni mambo gani yameweza kuandaliwa kwa ajili yako. Na kama unavyofahamu Mtanzania, wapo mamia ya Watanzania wamekuwa wakienda nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kupata elimu hii ya juu na kuileta hapa Tanzania kuja kushirikiana ujuzi na wale wataalamu waliopata elimu katika vyuo vyetu vya hapa Tanzania. Na nyuma yangu ni bango la taasisi ya wakala wa vyuo vikuu vya nje ya nchi hapa Tanzania, Global Education Link, na pembeni yangu niko na mkuu wa kitengo cha Career Counseling and Guidance, moja kati ya huduma pendwa zaidi kutokea Global Education Link, kwani imekuwa ikiwafikia Watanzania wengi zaidi, hasa wanafunzi wakiwa bado mashuleni. Nitakwenda kuzungumza naye machache ili aweze kutueleza ni mambo gani ambayo taasisi ya Global Education Link imeweza kutuandalia katika maonesho haya ya TCU. Habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji?
Mimi kwa majina naitwa Gerard Yakoba, ndio mkuu wa huduma ya Career Counseling Guidance kutoka taasisi ya Global Education Link.
Naam, Career Counseling and Guidance, pengine mtazamaji anatamani kujua nini huwa kinafanyika kwenye huduma hii ya Career Counseling and Guidance.
Yes, kwanza kabisa tuanze kujua nini maana ya kuwa wakala wa vyuo vikuu vya nje. Global Education Link ni wakala wa vyuo vikuu vya nje nchini Tanzania. Kikubwa ambacho kinahusika katika uwakala huu, cha kwanza ni kozi, cha pili ni chuo kikuu, cha tatu ni nchi. Maana yake ni kwamba mwanafunzi anapokuja kwetu sisi ni lazima tumpatie nchi, tumpatie kozi, sawa, lakini tumpatie chuo. Sasa ili tuweze kutoa huduma hii vizuri ni lazima tuanze na ushauri. Ni lazima tumshauri mwanafunzi juu ya kozi, ni lazima tumshauri mwanafunzi juu ya chuo kikuu, lazima tumshauri mwanafunzi juu ya nchi. Sasa huduma ya Career Counseling and Guidance ndiyo huduma mama ya taasisi yetu, na huduma hii tunaitoa bure. Mwanafunzi atakapokuja kwetu, kabla ya kumpeleka nchi yoyote, cha kwanza ni lazima tumpe ushauri wa masomo, ni lazima tujadili naye kuhusu kozi, ni lazima tujadili naye kuhusu nchi, lakini lazima tujadili naye kuhusu chuo. Kwa hiyo tunapozungumzia Career Counseling and Guidance ni ushauri wa awali ambao mwanafunzi anapewa baada ya kufanya maamuzi ya kwenda wapi akasome ni nini na kwa namna gani ya kwenda akasome kozi hii. Sasa katika Career Counseling and Guidance kuna mambo mengi ambayo tunayafanya. Number one, tunaamini wanafunzi wengi ambao wako mashuleni hawana knowledge kuhusu masuala ya kozi wala vyuo vikuu. Kwa hiyo tunahakikisha tunatembea katika shule zote Tanzania kuhakikisha mwanafunzi anapata elimu basics ambayo itampa mwanga juu ya uchaguzi wa kozi, chuo kikuu na nchi ambayo anakwenda kusoma. Lakini pia hatujaishia hapo. Tunaona kuna haja ya kumchukua mwanafunzi kutoka shuleni na kuweza kwenda kumexpose sehemu za kazi ili aweze kujua kile anachokisoma darasani kikoje katika ulimwengu wa kazi. Kwa hiyo Global Education Link tumekuwa tukiorganize tour mbalimbali za wanafunzi ambazo zinahusisha wanafunzi kutolewa shuleni na kuja katika sehemu mbalimbali za kazi ili waweze kujifunza kwa kujionea kulingana na michepuo ama masomo ambayo wanasoma shuleni. Sasa leo tuko hapa na moja ya mission yetu ni kuhakikisha mwanafunzi yote ambaye anafika hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja basi anapata huduma hii bure. Anaweza kushauriwa, anaweza kuambiwa ni nchi gani ambazo akapata kozi gani. Tunaweza tukachambua naye kuhusu matokeo aliyopata yeye na wapi anaweza kwenda kulingana na matokeo haya, lakini pia gharama ya sehemu ambazo anataka kwenda, kwa sababu Watanzania wengi wamekuwa wana hofu juu ya gharama za kusoma nje ya nchi. Global Education Link tunakualika tuweze kuyaongea haya mambo, tuweze kuona ni fursa zipi ambazo unaweza kuzichukua na ni wapi unaweza kwenda kusoma na kuweza kukamilisha ndoto yako. Lakini pia ningependa kuambia kuna swala gharama. Global Education Link tunatoa mikopo mpaka 70% na mikopo hii haina riba. Kwa hiyo mwanafunzi akifika hapa ataweza kupata information zote hizi, anaweza atapata ushauri wote huu katika kozi, vyuo vikuu na nchi. Kwa hiyo nawakaribisha sana wanafunzi waje washauriwe kuhusu vyuo vikuu, na ushauri huu hauishii tu vyuo vya nje. Ushauri huu utamsaidia hata atakapokuwa anafanya selection ya vyuo vya ndani, kwa sababu ushauri wetu una cover sehemu Zote. Na ushauri huu nakumbusha tena ni bure kwa mtu yote ambaye atafika kwenye banda letu, basi karibuni sana.
Naam, nashukuru sana kiongozi kwa maneno mazuri na ujumbe ulioshiba kabisa kwa Watanzania. Kama tunavyofahamu ni siku chache tangu matokeo ya kidato cha sita kuweza kutoka, na wapo baadhi ya wanafunzi wameweza kupata alama zile walizozitarajia. Wapo wanafunzi wamepata alama sizo walizozitarajia, wengine wako dilema, hawajui nini wafanye. Una neno gani la kuwaambia hawa waliopata alama walizozitegemea juu ya kujiandaa kwenda kwenye elimu ya chuo kikuu, lakini pia na hawa ambao matokeo yamekuja tofauti na vile walivyotarajia, una neno gani kwao?
Hii ndio lengo kuu la kuwa na huduma ya Career Counseling and Guidance. Kupata matokeo mazuri haina maana upo katika nafasi ya kufanya machaguo mazuri. Unaweza ukapata matokeo mazuri, lakini machaguo ambayo utakwenda kuyafanya yakawa mabaya na yakakuathiri maisha yako yote. Na kupata matokeo ambayo hukuyatarajia haina maana kwamba yatakufanya usiendelee na masomo. Haya mambo yanazungumzika. Issue hapa ni information. Sisi tuna information na ndio maana tunawakaribisha wanafunzi waje Global Education Link tuweze kuyaongea. Kwa matokeo haya nenda wapi? Kwa matokeo haya nenda wapi? Lakini pia tuna consider mwanafunzi anataka nini. Kwa hiyo lazima tuangalie mwanafunzi anataka nini na tuweze kumshauri kulingana na kile anachokitaka. Lakini kwa mwanafunzi ambaye amepata matokeo ambayo alikuwa anatarajia, tunamkaribisha ili aweze kufanya maamuzi sahihi, na mwanafunzi ambaye amepata matokeo ambayo hakutarajia, tunamkaribisha ili tuweze kumuonesha njia ya kumfikisha kule ambako anataka kwenda. Hii ndio dhana, hii ndio lengo la Career Counseling and Guidance, kuhakikisha kila mwanafunzi kulingana na matokeo yake anafanya maamuzi sahihi katika kujiendeleza katika level ya vyuo vikuu ama colleges.
Mimi nikushukuru sana na nitarudi kwako kwa wakati mwingine nitakapotamani taarifa mbalimbali ziweze kuwafikia Watanzania juu ya mambo mbalimbali ambayo Global Education Link mnayafanya katika banda hili.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana. Mtazamaji wa JLTV, ni kuahidi kuwa na wewe mpaka mwisho wa maonesho haya ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia, nikikuletea habari mbalimbali za kielimu zinazojiri hapa, taarifa kuhusu taasisi mbalimbali zilizopo katika maonesho haya. Hivyo usisite kuwa nasi, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya JLTV pamoja na kufollow akaunti yetu ya Instagram ya Global Education Link ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kielimu zinazojiri hapa Tanzania.